Na afunguliwe mlango wa jela, akae jela, atajifunza namna ya kuweza kuwa na step kwenye baadhi. Huko Zanzibar ambako ndo huyo mama anatoka, mama ambaye tumemuona, mama zetu walikuwa na mheshimu na kila kitu, unaenda kumshambulia kwenye mitandao ya kijamii na ukishauriwa hutaki. Afunguliwe mlango wa jela.
Kuhusiana na GIGY Money alivyokugusia na wewe kuhusiana kwenye lile jambo pia.
GIGY, mimi naona GIGY ni mtu ambaye anahitaji maombi kama anavyofanya, anaenda kanisani. Kwa hiyo ni kwenda kumuongezea yule pasta sadaka ili amuombee vyema aweze kubadilika kitabia, kwa sababu najua kuna baadhi ya vitu vingine vinatokea, unaweza ukaona ni nomo, lakini kumbe ni mtu ana matatizo. Umeelewa vizuri? So tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kutoka kwenye hilo dimbwi alilokuwepo, arudi kwenye njia ambayo ni sahihi na maisha mengine yaendelee, kwa sababu ni dada yetu, tutamfanyaje? Ni dada yetu ya.
Okay, hapo kwa Mwijaku wakati anashauriwa akasema kwamba yeye anasimamia dini. Unachukuaje?
Mimi ninazo video za Mwijaku yuko na wanawake. Sijataka kuzipost kwa sababu ya mke wake na mheshimu. Ni mtu gani wa dini ya hivyo? Alete mdomo nizipost, ninazo. Yuko huku anambusu huyu, anambusu huyu, anafanya vitu vya hovyo. Sijaziposti kwa sababu naona ni taleta matatizo kwenye ndoa. Ni mtu wa dini huyu. Akiniambia Mwijaku yeye ni mtu wa dini, tawaonesha umma kwamba sio mtu wa dini, ni shetani, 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 shetani. Tawaonyesha mimi ninazo hizo video.
Okay, tulikuwa wote Zanzibar, wewe, Mwijaku na Shilole, na Shishi akamshauri Mwijaku kwamba alichokifanya sio kitu kizuri, akaambiwa aombe msamaha, lakini yeye akagoma, akasema kwamba kuna mambo pengine ya siri anayaficha ya Shilole wakati yuko Zanzibar kule.
Mimi nimekaa na Shilole, unajua mimi nikishasafiri na Shilole kiuhalisia, nikishasafiri na Shilole huwa situmiagi chochote cha mfukoni kwangu, niko na tajiri ni kujimimina. Kwa sababu Shilole anaweza kanunua kwa tamaa kuku mzima, afu akala kipaja hivi vingine vyote nikajimimina. Kwa asilimia kubwa, hata tulivyokuwa mwanzo na Shilole, tangu tumekuwa marafiki, kazi pekee aliyoifanya Shilole kwenye maisha yangu ni kuhakikisha sifi na njaa. Hakunipa utajiri kama hivi ninavyopata mahela kwa Diamond na vitu kama hivyo, lakini ali maintain njaa isiniue ili nifikie kwenye mafanikio, na ndio maana namheshimu sana Shilole. Kwa nimekaa naye Zanzibar, nimeona hana chochote anachokifanya zaidi tukikaa tukinywa, akishakunywa vitu vyake namuingiza ndani anajipumzikia. Kama Mwijaku ana siri hata tone aseme, na si tuseme siri ambazo vitu anavyofanya hapo Zanzibar, nimwambie mke wake tuone kama watadumu.
Sasa hapo
Mimi Mama Ruby ana roho ngumu, hata akivisema Mama Ruby anapita kwenye moto, tutaona mke wake anaweza kupita kwenye moto hata wiki. Mwehu mkubwa.
sawa, Baba Levo, turudi kwenye kilichoibua haya yote mpaka Mwijaku yeye kuhisiwa hivyo, lakini pia watu kumuona kwamba anachokifanya sio sawa. Alizungumzia swala la Zuchu kufunga ndoa kwa sababu yeye mwenyewe naamini Zuchu na Diamond pia alipo kwenye mipango yao na huenda pia wakawa washaifikiria. Mwijaku yeye mimi nadhani alitoa maoni ambayo alikuwa anashauri kama Diamond na Zuchu wanapendana basi wafunge na ndoa.
Mwijaku ana dada zake wengi hawajaolewa, anashindwa kukaa na familia hiyo. Wakaweka kikao cha familia wakaongelea kuhusu ndoa, au dada zake waolewe, au aliona kama Zuchu ndo mzuri sana kuliko dada zake. Sikia nikwambie kitu kimoja, ndoa haifanywi hivyo. Ndoa ya Diamond na Zuchu ni mipango. Wale ni watu wakubwa, ni watu ambao wana heshima yao kwenye nchi. Kwa ndoa yao ni mipango. Ndoa sio kukurupuka. Wako pamoja, mizagamo inaendelea, hivi vitu vingine vinakuja hapo mbeleni. So yeye kujifanya ni mshauri na saa na vitu kama hivyo, ashauri kwanza nyumbani kwao, familia yao. Umeelewa vizuri? Na wajua ndugu zake asilimia 25 ya ndugu zake na wajua, lakini katika hiyo 25 asilimia 100 yake hawajaolewa, wako humu ndani wanazurura zurura tu.